So twende straight kwenye point. Mwaka 2016 kulikuwa kuna magari bilioni 1.2 dunia nzima. Magari bilioni 1.2. Kuna watu wengine magari wanachukulia kama kitu tu kipo kilikuwepo, lakini hawajataka kufahamu vizuri historia ya gari imetokea wapi na umuhimu wa gari kwa binadamu in general ukoje. Sasa ngoja kwenye hii video ya leo tujaribu kuangalia historia ya gari ilipotoka kwa kifupi sana, na tuone significance yake iliyokuwa nayo katika binadamu wote ambao tupo duniani. Lakini kama tujaanza kuingia kwenye kufahamu historia ya gari, tunatakiwa kwanza tufahamu historia ya binadamu. Binadamu wa kwanza walikuwa wanafanya kitu kinaitwa hunting and gathering, kama nakumbuka. Tulikuwa hatujasettle sehemu moja, tulikuwa always tuna move, tunatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini kuna kitu ambacho kikubwa sana kilitokea katika maisha ya binadamu wa mwanzo, ilikuwa ni kugundua kilimo. Tulipoanza binadamu kulima, sawa, ilikuwa ina profound effect kwa sababu for the first time binadamu tukawa hatuna haja ya kumove, tukawa tunakaa sehemu moja. Ikatuallow sisi kutengeneza jamii, ilikuwa ina impact vingi sana. Hilo somo la historia kitu kingine. Lakini my point is, kitendo cha binadamu kuweza kusettle sehemu moja, that means kikatupa sisi uwezo wa kuanza kumanipulate vitu ambavyo vimetuzunguka. Na ninaposema kumanipulate vitu ambavyo vimetuzunguka, namaanisha vitu kama kulima. Sasa hivi tukaanza kuproduce chakula hapo hapo. Umeona, tukaanza kufikiria jinsi ya kutengeneza housing kwa ajili ya shelter, si ndio? Vile vile tukaanza kuangalia ni vitu gani ambavyo na ni namna gani ambavyo tunaweza tukaishi na vitu ambavyo vimetuzunguka kama wanyama, ambayo ikapelekea kuweza kudomesticate wanyama mbalimbali kama ng'ombe, punda, kuku pamoja na farasi. Lakini sasa binadamu tulipoanza kukaa sehemu moja, still kukaa kuna haja ya kumove kwenda sehemu nyingine, either ni kwenda kutafuta labda malighafi fulani au kwenda kuangalia vitu fulani sehemu fulani au kwenda kusalimiana, kwa sababu sasa jamii zimeshakuwa nyingi. Kwa kulikuwa kuna option mbili, so either unaweza ukatembea kwa mguu kwenda sehemu au ukatumia mnyama kama ni ng'ombe, punda au farasi, kwa sababu again tumeshaweza kuwa control wanyama, tunaweza tukaambia kufanya chochote. Na ni hivi vitu, ni maswali kama haya ndio yalipelekea binadamu sisi kuja kugundua magari, kwa sababu okay fine, tunaweza sasa hivi tunaweza zamani ilikuwa tutoka sehemu moja tunatembea, sasa hivi tunaweza kutumia farasi. What's next? Sawa. Na maswali kama yalianza ku take shape vizuri ilikuwa ni kipindi cha karne ya 17, 18, 19, kipindi ambacho kulikuwa kuna invention ya vitu kama steam engine, umeona, pamoja na hizi gasoline engine. Kwa binadamu tukaanza kujiuliza sasa, tunafanyaje sasa? Umeona? Na majaribio ya kwanza kwenye steam engine ni kwamba ukianza kuangalia miaka kama 1800 kule England, steam engine ilitumika kupower baadhi ya niseme magari ambayo yalikuwa yanabeba watu. Umeona? Lakini haikuwa very ideal kama a means of kama power source kwa ajili ya transport kitu, kwa sababu steam engines zilikuwa ni kubwa sana. Umeona? Kwa kila mtu akaanza kujaribu kuexperiment, lakini kwa kuna drawbacks ambazo zinatokea kwamba ni kubwa sana na inahitaji kama unavyojua steam, kwa hiyo inakuwa ni constantly mtu awe anaihit. Kwa hiyo it was just a cumbersome system, lakini haikustopisha watu kuendelea kujaribu kuireinvent na kuifanya kuimodify kuwa bora zaidi. Lakini ulipofika mwaka 1870, kuna jamaa mmoja anaitwa Marcus, nimesahau jina lake la kwanza, lakini anaitwa Marcus. Marcus ndo alikuja akaifanya gasoline engine, sawa, ambazo ndo internal combustion gasoline engine kuchukuliwa serious. Kwa maana gani? Kwamba kila mtu sasa akaanza kuona kwamba kumbe kwenye gasoline tunaweza tukatengeneza combustion engine ambayo ni ideal, ni ndogo na advantage yake ni ndogo, lakini at the same time ikatumika ku locomote kitu, ku move kitu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa Marcus aliset series of event ambayo ikaendelea kutokea miaka na miaka, kila mtu akiendelea kujaribu ku experiment, kujaribu ku modify ile gasoline engine, kutengeneza gari lake, kujaribu kuliongezea kitu hiki na kitu kile, umeona. Na ilikuwa ni mwaka 1870. Sawa, na iliendelea hivyo hivyo kutoka mwaka 1870 mpaka 1885 ambapo Carl Benz pamoja na Daimler ndo niseme wakaja wakatengeneza gari ambayo basically sasa hivi tunafahamu kama Carl Benz ndo father wa modern automobiles. Na sababu tunamfahamu Carl Benz kama ndo the father of modern automobiles ni kwa sababu Carl Benz, mfumo ambao Carl Benz alitengeneza kwenye gari zake wa internal combustion unatumia principle hizo hizo ambazo tunazitumia mpaka sasa hivi. Hakuna kitu ambacho kimebadilika, ni principle zake ni zile zile ambazo zinakuwa zina operate, kwamba kuna fuel, kuna hewa, kuna combustion. Combustion ina drive ile shaft, shaft inazungusha matairi. Kwa pretty much that's the same principle ambazo mpaka dakika hii tunatumia kwenye magari yetu. Kwa that's why tuna applause Carl Benz kwamba he did it all. Lakini kwa sababu tunampa credit bado Carl Benz kwa sababu katika watu wote kuna Marcus pamoja na Carl Benz ndo, lakini Carl Benz in particular ndo alifanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba watu wanajaribu kuchukulia invention yake seriously. Na kama unakumbuka mke wa Carl Benz alikuwa anaitwa Martha, alidare kutake a road trip pamoja na watoto wake ya karibu kilomita 60. Na unaweza kilomita 60 unaweza kufikiria ni chache kwa kipindi hiki, lakini by then kwenye gari ambalo unatembea kilomita 5 kwa saa, kilomita 60 it was a big deal. Kwa akabeba watoto wake akaenda nao kwenye road trip kuprove tu kwamba bana hiki kitu ni reliable na kinaweza kikashindana na farasi, kwa sababu magari kipindi kile wakati yanaanza, ukitaka kumconvince mtu kununua gari itabidi ulifananishe gari na farasi, kwamba bana huu farasi ni mmoja, hii gari pengine labda ni kama farasi watatu. Hizi kazi inaweza kufanya kama farasi watatu. Na ndo hapo tukaweza kucoin ule msemo unaitwa horsepower. Kwa mkisikia horsepower, hizo ni unit of comparison ambazo zilikuwa zinatumika kipindi hicho, kwamba ili kumpersuade mtu achukue gari ni kwamba unaona huyu farasi si watatu, ili gari ni kama farasi 10. Kwamba nguvu iliyokuwa nayo ile gari ni kama farasi 10. Kwa see, tayari ushajifunza kitu fulani, ushajua original ya horsepower nini. Umeona? So baada ya Carl Benz ku bring ile invention yake ya gari kwenye market na kujaribu kuwaonyesha tu kwamba hiki ni kitu reliable, of course watu walimchukulia serious, na for the next 20-30 years news zi spread tuseme dunia nzima sasa kwamba bana kuna kitu kama hiki. Ufaransa news zikafika, wakaanza kufanya mass production ya magari kidogo. USA na kufanya the same thing, habari zikafika, wakaanza kutengeneza magari yao na wenyewe kujaribu kuexperiment. So pretty much kwa kipindi kile ilikuwa ni kila mtu ambaye ana interest pamoja na ana interest na internal combustion engine alikuwa anaweza akajaribu kutengeneza gari lake na akatengeneza. Kwa hiyo kulikuwa na makampuni mengi sana ya magari niseme kipindi hicho, lakini hayakuwa magari ambayo ndo tumekuja kuyafahamu sisi na kuyajua kama tunavyoyafahamu leo. Kipindi hicho ilikuwa bado ni basic sana, yalikuwa hayana hata hayana roof, hayana body ambazo unaweza ukacover nayo, lakini yalikuwa ndo magari, ilikuwa ndo mwanzo wake unaanzia hapo. Kwa ikaendelea kwenda hivyo mpaka ilipofika mwaka 1800, ilikuwa 1896. Kuna jamaa mmoja ambaye yuko Marekani anaitwa Ford, Henry Ford, ambao wengi wenu mnakuja kumfahamu kama Ford, ambao magari yake mpaka Ford leo hii hapa. Sasa Henry Ford alifanya kitu kimoja ambacho ni very very crucial ambacho tutakiangalia kwenye video inayofuatia. Kwa until next time, I hope hii video fupi umejifunza vitu fulani, na I don't know, kama umependa unaweza ukasubscribe kwenye YouTube channel yetu at East Cars, au unaweza ukafollow Instagram at East Cars and ukaendelea kushare hizi content na watu wengine. Kwa until next time, see ya.